Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Rayvanny bana, kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameendelea kuonyesha majigambo na kujidai sana. Ni mwanamke ambaye huwa anajivunia jinsi alivyo, jinsi alivyoumbwa, ni mzuri anakwambia, ni maarufu, unajua zile. Ni mdada fulani ambaye huwa anapenda sana kujisifu, lakini watu wanamkataa, wanamwambia kwamba acha ujinga, sisi ndo tunajua wewe ni mzuri au sio mzuri. Mashabiki sisi ndo tunajua, lakini wanasemaga wengine kwamba inabidi sometime we mwenyewe ujisifie kabla hujasifiwa. Ukingoja sifa za watu basi utachelewa sana. Inabidi sometime ukijiangalia wewe mwenyewe hata kwenye kioo, basi unajisifia, mimi ni mzuri, mimi nina hiki, mimi na kile, unajua zile. Tunafahamu yuko zake kule Dubai, anaendelea kufanya anakula bata na kufanya mambo ya shopping vitu kama hivyo. Maisha ni haya haya, unaambiwa sometime unapopata kidogo jichange change, kukifanya kuwa kikubwa. Kwa hiyo FAHYMA yuko zake kule anaenjoy maisha, anakula bata, ameenda mwenyewe, sijui si atakuwa na kashikaji, hatujui. Sasa FAHYMA bana kutoka ukurasa wake wa Snapchat ameweza kujimwamba fai hapa, lakini Watanzania wamemkataa. Yeye amesema kwamba mimi ni mzuri, jumlisha mimi najua kuvaa, mimi nina pesa, alafu mimi ni mdogo, alafu nina rangi nzuri, alafu mimi ninapendwa sana. Huyo ni FAHYMA. Anakwambia yani yeye ni mzuri, halafu yeye anajua kuvaa kuliko wengine. Yani anajua kuvaa sana. Ni mzuri, anajua kuvaa, halafu anakwambia yeye ana pesa, nina pesa kidogo, halafu mimi nina rangi, alafu mimi ninapendwa sana. Hiyo ni FAHYMA. Sasa watu wakasema kwamba jamani, watu mkuje, watu njoni hapa. Huyu binti anajimwamba fai kwamba yeye ni mzuri, ana rangi nzuri, anajua kuvaa, alafu anapendwa. Anapendwa na nani? Huenda na mwanaume wake ambaye ni mzazi mwenzie Rayvanny, au anapendwa na wanaume wengine, au anapendwa na watu tu mashabiki zake. Sasa huyu hapa akaja kusema kwamba hana uzuri, asema tu yeye ni mweupe, sio mzuri, hajawahi kuwa mzuri huyu hata siku moja. Anamwambia kwamba yeye sio mzuri ila ni mweupe, hajawahi kuwa mzuri huyu hata siku moja. Kwa hiyo mweupe hawezi kuwa mzuri. Kwamba hata angekuwa mweusi ni mzuri tu, uzuri ni sura na umbo na sio rangi, ila huyu hata angekuwa mweusi bado ni chombo cha moto. FAHYMA ni mzuri jamani, tuacheni wivu. Wasema Paula ni mzuri kuliko huyu. Mimi nawaambieni Paula ni mzuri kuliko huyu. Wasema hapo tumeongelea Paula au kapostiwa Paula. Hapo Paula hana uzuri wowote, hamfikii FAHYMA hata kidogo. Ukitaka FAHYMA mtoto shavu dodo na mtoto kanyoka. Wasema unapenda shavu dodo eh? Ndio hapo hapo kwenye uzuri wa Paula, shavu la kawaida. Unasema shavu limeshuka kama mzee. Watoto wakizeeka ndo mashavu yanakuwa watu wakishazeeka mashavu ndo yanashuka, yanakuwa kama ya FAHYMA. FAHYMA hana uzuri wowote, narudia tena. Wanasema tufanye hivi, wewe unamkubali Paula na mimi namkubali FAHYMA, inatosha, tuishie hapo, tufunge mjadala. Wasema sawa, asifananishwe Miss Tanzania 2023 na vitu vya ajabu ajabu. Miss Tanzania ndo nani? Unasema kwamba Miss Tanzania wa Paula hawezi hata kuja kuwa Miss Paula, Miss Kinondoni hata siku moja. Yaani huyo hana chochote. Wasema ni mshamba huyu dada na nilimbukeni aende akamalize form 2 labda atajielewa. How can she be that much of them? Mpuzi mjinga tu. Wasema mwanamke mzuri ni yule anayetunza heshima yake na kujua nini anafanya katika ndoa yake. Huyo ndo mwanamke mzuri, lakini hao wengine wote ni manyumbu tu, kwa sauti ya Baba Levo. Wanasema kwamba mashabiki hatuna la kujibu na ndiyo sisi kio chake, ila kajijibu mwenyewe na ukweli anaujua ye mwenyewe kama ni mzuri au sio mzuri. Mimi sitaki kuongelea hili, ila yeye ndo anajua. Nasema ili hali umezalishwa na kujiita una mume, mbona ili hali umezalishwa na mwanaume, mbona uliondoa takeni? Sio poa aisee.
Anayependwa anafichwa kama bangi. Amefuta like nice, eh? Sikaandika nini? Nimeshindwa kuendelea hapa, imebidi ni cancel, nihamie sehemu nyingine. Unasema kwamba unahitaji kuwa na akili tu, hivyo vingine usingevitaja. Sasa sisi kuambia ni mzuri, unajua kuvaa ya nini? Nani ambaye anakaa uchi? Basi kwamba ex lazima aongelewe kwa connection au kuzaa mastaa kibao na au kubadili mabwana sio sifa. Basi kwamba na vimashavu yake mwenyewe. Paula anamzidi uzuri, ana shepu na hajamiliki mashavu. Sema nini? Mzuri huwa hajisemi, na hawezi kujiponda, lazima ajisifie. Ukiwa mbaya lazima ujisifie. Nasema akili ya Paula, akili Paula kakushinda na mbali sana, na ako private sana na lifestyle yake. Yaani wewe kucha kutwa kujimwambafai, wewe ni mzuri, hauna uzuri wowote dada yangu, ngoja tu nikwambie na nikuweke wazi. Sasa kwamba mwambie angependwa, angeachwa, angezalishwa kama umbwa alafu akapigwa chini. Aache ujinga huyu, akue kwanza, akili ikuje ndo aanze kuongea na sisi. Amesema ana hela kidogo ila kuvaa anajua. Jamani, tuacheni unafiki. Wasema ya pia FAHYMA hana ujinga kama wakina Unasema kwamba RAYVANNY hujakosea, lakini uko vizuri sana. Sasa rangi ndo nini? Kwani kuna binadamu yote asiyekuwa na rangi? Unasema kwamba Andunje huyu bana akili zake ziko miguuni. Watu wafupi si mna shida gani? Hauna uzuri wowote, unajisifu nini wewe Andunje mjinga? Unasema kwamba umeanza misifa yako ya kijinga wewe, mpuzi. Umeanza sifa zako za kijinga wewe, mpuzi wewe, hauna akili, hauna uzuri wowote. Haya, sisi yetu macho, sisi yetu macho. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini ya step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote za mastaa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini nakuomba usisahau kulike na comments kwa kupata taarifa nyingi zaidi. Unagusa maandishi hayo andika subscribe, baadaye inatokea makengele, unaigusa mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification kwa sisi tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.